Mtazamaji wa TBC1, asante kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika kipindi hiki cha Jambo Tanzania. Ni wakati wa mahojiano na hii leo tunazungumzia miaka 81 ya shule ya sekondari ya Azania. Hii ni shule kongwe hapa nchini na ukizungumzia kuanzia miaka 1934 ikiitwa Government Indian Primary School au Mtendeni ambayo ilianzishwa na Wahindi. Ni naye mwalimu mkuu wa shule hiyo pamoja na mwingine ambaye ni mwanafunzi, yeye alisoma wakati huo, watatuelezea wakati huo wanalinganishaje maendeleo ya shule hiyo na sasa. Ni nafurahi kwa sababu mkuu wa shule hiyo naye pia alisoma katika shule hiyo, kwa hiyo amerudi kuongoza shule ambayo hata yeye mwenyewe alikuwa ni mwanafunzi hapo, naye ni Mwalimu Bernard Ngozi. Karibu sana mkuu wa shule ya sekondari ya Azania,
Asante sana, asante sana.
pamoja na Richard Kasesela ambaye ni mhitimu wa Azania. Karibu sana.
Asante sana.
Miaka 81 ya shule ya sekondari ya Azania, watu wengi wamepita katika shule hiyo, viongozi wa kitaifa tunawaona katika sekta mbalimbali, na shule hii ilikuwa inatajwa miongoni mwa shule ambazo zilikuwa zikifanya vizuri sana wakati huo. Mtatueleza mabadiliko haya yanasababishwa na nini, lakini kwanza kabisa tueleze kwa kifupi, mkuu wa shule, historia kwa ufupi tu.
Kwa ufupi kabisa, historia ya shule hii ni kwamba hapo mwanzo kabisa ilikuwa imeanzishwa kule Mtendeni mwaka 1934 ikiitwa Government Indian Mtendeni Primary School, na mwaka 1939 shule hiyo ikiwa inaitwa Government Indian Primary Mtendeni ilihamishiwa, ilibadilishwa jina na kuitwa Government Indian Secondary School na kuhamishiwa eneo la Jangwani ikiitwa Jangwani Secondary School, awamu ya mwanzo kabisa katika hizo shule mbili unazoziona Jangwani na Azania. Na mwaka 1952 wavulana nao walihamishiwa kutoka Mtendeni hiyo Primary School na kujengewa shule yao ambayo sasa iliitwa Azania Secondary School, ambapo wanafunzi sita wa Kiafrika walisajiliwa.
Na kutoka mwaka huo mpaka hivi sasa wanafunzi wa Kiafrika ndo ambao tunaona sana. Na idadi hiyo kwa sasa hivi mna wanafunzi wangapi?
Haswa. Kwa sasa hivi tuna wanafunzi 1707 mpaka cha sita.
Kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha 1700.
Ndio.
Na umesoma hapo kati ya mwaka
Mwaka 1985 mpaka 88 nikiwa na Richard.
88, na mlikuwa wanafunzi wangapi?
Wakati ule tulikuwa tunafika wanafunzi 800 hivi.
800.
Ndio.
Sasa Richard, wakati huo mlipokuwa wanafunzi pale Azania, taaluma yenu ilikuwaje?
Ndio. Kwanza kabisa nishukuru. Nimefurahi kukutana na mtu ambaye nilisoma naye darasa moja. Enzi hizo walikuwa wananiita mi chief of protocol wa darasa, ambaye sasa naye ni mwalimu mkuu. Azania ilikuwa ina sifa kubwa sana ya taaluma Tanzania. Tulikuwa hatukosi nafasi 10 za mwanzo katika shule nzuri na shule zenye discipline Tanzania. Enzi hizo tunavaa kaptula ya kaki na shati jeupe, na wenzetu jirani zetu wapinzani wahasimu wa siku nyingi Tambaza walikuwa wanavaa nani zile za grey.
Great.
Kitaaluma shule hizi mbili zilikuwa zinashindana na zilikuwa zinafanya vizuri, sio tu kwenye nani, hata kwenye michezo, kwenye basketball, saa nyingine zilikuwa zinapigwa hadi ngumi pale. Tulikuwa na walimu wa kutosha, miundombinu ilikuwa ni mizuri. Kwa kweli kwa mimi ambaye nilitoka Azania alafu nikaenda high school Minaki, niliona tofauti kabisa, kama vile natoka kwenye sebule fulani nzuri naenda sasa kwenye shule yenye shida kidogo. Kwa hiyo miundombinu kwa wakati huo ilikuwa ni mizuri na hali ya majengo, kwa sababu ukikumbuka haya majengo yalikuwa ni, tunaambiwa yalikuwa ni Aga Khan walijenga wakati huo. Yalikuwa ukiangalia jengo la Tambaza, angalia Azania, angalia makao makuu ya jeshi, utakuta ni majengo yanayofanana fanana. Yalijengwa na Aga Khan, yalikuwa bado ni strong na ni mazuri na wanafunzi walikuwa wanafaulu. Lakini kwa sasa pamoja na kwamba walimu wanajitahidi, mwalimu mkuu ataeleza, lakini hali ya kishule imeshuka kiasi fulani.
Na wale waliosoma enzi hizo na wanaosoma sasa, utaona kuna utofauti mkubwa sana, kwa sababu vitendea kazi, sisi tulikuwa na the best maabara ya chemistry katika shule karibu zote Tanzania, tulikuwa na vifaa vyote wakati huo, na hiyo ni miaka nazungumzia ya 83 88. Ukizungumzia vifaa vya physics, wale waliokuwa wanasoma form 5 na 6 PCM walikuwa wanatoka pale ndio the best. Kwa hiyo sasa kipindi hicho, lakini hii kudorora kwa elimu, sisemi tu ni Tanzania, ni shule karibu nyingi ambazo serikali ilikuwa inazimiliki. Baada ya kuanzisha mfumo wa shule kata, tukasahau hizi shule maalum ambazo zilikuwa zinabeba watu wenye vipaji maalum. Kwa mfano kule wenzetu Marekani kwa Kiingereza wanaita Ivy League schools. Hizi shule ambazo Mkwawa, Azania, Tabora Boys, hizo ukisikia watu wametoka hapo sio lele mama. Kuna shule ambazo ukisikia mtu atakwambia bwana nimesoma shule fulani, akwambia ah. Lakini sasa tumehama zile za serikali zote, siku hizi unasikia St Matthew, St Richard, St Ngozi, sijui inaweza ikaja nayo, ambao hawakuwemo hata kwenye Saint. Sasa unakuta mfumo mzima wa kutafuta vipaji vizuri umeshuka, na ndio hata watumishi wa serikali walikuwa wanatokana na hizi shule zamani. Hata kwa mfano hata watu wanaotoka idara ya usalama wa taifa walikuwa wanachukuliwa kutoka kwenye hizi shule ambazo ni Ivy Leagues. Sasa sisi alumni ambao tumesoma pale tumeanza kuona kwamba moja ya tatizo kubwa pia hata la maadili linapungua, kupata watu wenye maadili mema, viongozi wema, saa ingine inachangia na hii mifumo, kwa sababu shule ya Azania ilikuwa na discipline ya kumfundisha Mtanzania. Kwanza pale ukiingia lazima ujue wewe ni Mtanzania. Mimi nakumbuka ni second master wangu ambaye sitamsahau, Amos, tulikuwa namuita Kicheche.
Amos, Amos.
Yule Azania jinsi palivyo pale pana ngazi. Sasa kuna ngazi tatu. Unapopanda ngazi moja ukikutana naye uso kwa uso, aidha geuza katafute ngazi nyingine, au lazima utakula bakora, na kama sio ya mgongoni, anasemaje, mimi nakupiga mapema maana najua baadaye tu utafanya kosa. Na alikuwa na msemo wake ule, Kansesela lazima nikuchape tu.
Kwa hiyo ukichapwa unaenda kufanya kosa ili ufidie.
Nisipokuchapa wewe najua tu utafanya kosa tu baadaye. Kwa anakupiga mgongoni unaenda. Sasa ukimwona hivi lazima ugeuze.
Ram Richard, tutakuja kwako tena baadaye, tuje kwa mkuu wa shule.
Ndio,
Umezungumzia mambo mengi hapo, miundombinu kwa sasa ukilinganisha na miaka ya 80 kwa sasa si mizuri. Ni kwa nini miundombinu hii inazidi kuchakaa?
ni kweli kabisa,
Hakuna ukarabati au utaratibu wa kuiendeleza?
ni kweli kabisa mtangazaji. Ukweli wa mambo ni kwamba kwanza, kipindi ambacho tunasoma sisi miaka hiyo, shule zilikuwa chache, hata idadi ya Watanzania ilikuwa wachache. Kwa hiyo nadhani uwezo wa serikali ulikuwa unaweza kukidhi kuhudumia zile shule chache na hatimaye kufanya vizuri zaidi. Lakini baada ya mapinduzi ya kimaendeleo, serikali kama baba amekuwa sasa na watoto wengi, amefungua shule nyingi sana na zinahitaji maabara, zinahitaji maktaba, zinahitaji majengo na kadhalika. Kwa hiyo uwezo wa kupeleka pesa moja kwa moja kwenye shule hizi kongwe, kwa sababu shule kama Azania nimesema ina umri wa miaka 81, maana yake kama ni mwanadamu ni umri wa mtu ana wrinkles usoni sasa. Kwa hiyo pata picha, lazima majengo yatakuwa yamechoka. Kwa hiyo sasa kama tunafanya ukarabati tu pekee wa shule ya sekondari ya Azania, lazima tutagharimu hata milioni au bilioni, kama sio milioni 900, bilioni kabisa. Kwa hiyo uwezo wa serikali kupeleka bilioni kwenye shule moja, wakati bado kuna uhaba wa shule nyingine hazina maabara, hazina hizo vitendea kazi ndani ya maabara hizo, inakuwa vigumu. Kwa hiyo baada ya ongezeko kubwa la shule nyingi, nadhani uwezo wa serikali na wenyewe umepungua, lakini pia uchumi ulioharibika wa dunia nzima nao kuna nafasi yake, na ongezeko la idadi ya wanafunzi nayo imechangia. Lakini ukumbuke mtangazaji, wakati shule hizi za tunaziita za jamii zilipoanzishwa, walimu wengi walitoka kwenye shule kongwe. Kama shule yetu imetoa wakuu wa shule wengi, imetoa walimu wengi wa masomo ya sayansi, lugha na kadhalika. Kwa hiyo ilitengeneza pia gap ambayo mpaka leo haijazibwa. Hivi ndugu mtangazaji, ninavyozungumza, wako baadhi ya walimu ambao wamepewa nafasi nyingine kama maafisa elimu na kadhalika, wameacha nafasi hizo kwenye masomo muhimu hazijajazwa. Na tunapopata walimu wengi tunapata walimu wa masomo ya arts na sio masomo ya science, mathematics na kadhalika. Kwa hiyo kwa namna moja tunakuwa na uhaba wa walimu wasiokidhi idadi ya wanafunzi. Kwa hiyo nayo kwa namna moja au nyingine imechangia
Kushuka kwa kiwango cha elimu.
kudorora kwa elimu.
Kwa hiyo mbali na upungufu wa walimu pamoja na uchakavu wa majengo, changamoto nyingine zinazoikabili shule yako ni zipi?
Changamoto nyingine ni kwamba sasa uwezeshwaji wa kupewa pesa moja kwa moja kwenda kwenye mashule, kwa mfano kununua madawa, kwa sababu shule ya kwetu historically ilikuwa ni ya masomo ya science mpaka hivi. Kwa hiyo inachukua wanafunzi wengi wa masomo ya science, na unapozungumzia science unazungumzia mitihani na masomo kwa elimu kwa vitendo, practicals. Na unaposema practicals ni lazima pia uzungumzie chemicals, na chemicals ni gharama kubwa. Sasa pata picha, chemicals zinatakiwa zilipe kupitia ada ya shilingi 20,000 anayolipa mzazi, na hata hivyo wazazi wengine ni wazito kulipa. Mimi nasema sio hawana uwezo, hapana, ni wazito kulipa kwa sababu wanadhani kwamba wana haki ya watoto wao kusoma bure. Kwa hiyo huwezi kupata pesa ya kutosha kuweza kununua chemicals ili watoto wafanye practicals mara nyingi, na hata katika nje ya mitihani, ndani ya masomo ya kawaida, vipindi vya kawaida. Kwa hiyo unakuta kwamba uwezo unapokuwa mdogo kiasi hicho, basi automatically inachangia kudorora pia kwa ufanisi kwenye masomo.
Na nidhamu ya wanafunzi nayo haipelekei kushuka kwa kiwango cha elimu?
Nidhamu ya wanafunzi nayo ni kigezo kingine, na nidhamu ya wanafunzi imekuwa ikishuka kutokana kwanza na idadi kubwa. Mimi wakati naingia Azania, niliingia nikitokea Tanga mwaka 1996, nilikuta wanafunzi waliomaliza kidato cha nne ni 600. Sasa pata picha, sisi wakati huo tunasoma na Richard tulikuwa ni mikondo 6, lakini unakuta mikondo 12. Hata ile supervision yake management inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo automatically tulikuwa tunapata watoto wengine ambao hawawezi kufundishika. Na wakati huo nakumbuka Richard atakuwa shahidi, shule ilikuwa inapata vijana wengi kutoka kwenye klasi fulani, na enzi ilikuwa ni ya ujamaa. Kwa hiyo kuwa na shule nyingine za private kama tunavyoziona leo. Kwa hiyo ina maana watoto wengi wa viongozi wa nchi hii walikuwa wanasoma hizo shule. Tulisoma na mtoto wa waziri mkuu Msuya, wakati Job Msuya tulisoma naye, tulisoma na Emmanuel Nyalali mtoto wa jaji mkuu na wengine wengi. Kwa sababu ya kipindi nisingeweza kuorodhesha, lakini tulikuwa wengi.
Na baadhi ya viongozi ambao wamepita katika sekondari yenu ni wapi ambao Richard mlikuwa nao wakati huo au walipita baada ya?
No, wako wengi. Kuna mkuu wa majeshi General Mwamnyange, kuna gavana wa Benki Kuu, lakini
Masu pia, Eliakim Masu
mimi Eliakim Maswi ndo alikuwa prefect wakati huo, na tulikuwa tunasumbuana naye sana.
Na Kamanda Kova naye nasikia amepita pale Azania.
ndio alipita hapa pia.
Kamanda Kova naye kavaa kaptula ya kaki pale, ndo discipline aliyokuwa nayo. Lakini wako wengine wengi, wengine wako nje ya nchi,
Jamali Luambo.
ambao kuna wengine, kwa mfano tumekutana na mwingine anaitwa Vinod ambaye yuko Canada. So, tulikuwa na zamani na magazine, kulikuwa na magazine hapa, baadaye kutokana na uchumi vikapungua. Lakini mimi niseme tu tatizo kubwa ambalo tumeweza serikali inaweza ishindwe kumudu, lakini hata sisi tuliosoma tumeiacha shule.